Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Asante sana. Hao wabunge ni waongo sana, Bwana Martin, kwa sababu tangu niondolewe kama Rigathi Gachagua ndiye alikuwa shida ya Meru. Hao watu wameuawa juzi, watu watatu. Mimi sikuwa pale. Tangu nitoke ni Wameru wangapi wamepewa kazi katika serikali? Tangu nitoke ni mradi gani umefanyika katika Meru? Ile kitu imeendelea pale Meru ni uongo.
President amekuwa Meru juzi,
Amekuwa Meru na niko na hiyo report hapa ya ile mambo alikuja kufanya. Na hakuna kitu alifanya, alikuja tu mambo ya uongo. Ukweli ni kwamba Bwana Martin, au wabunge wetu wa Meru na hao wa Mlima Kenya ni vibaraka wa William Ruto, na ni watu ambaye wanafikiria mambo ya tumbo zao, hawafikiri mambo ya watu wa Meru na watu ya Mlima Kenya na watu wa Kenya.
alilaunch sewerage.
Hao wabunge wetu wa Meru mimi niliwaita wakiongozwa na Senator Kathuri Murungi na kuwaeleza ile matatizo tunapata kwa William Ruto, kutunyanyasa kama watu ya Mlima Kenya na watu wa Meru, ya kufuta watu wetu kazi. Na mimi nikaambia ningetaka wanisaidie tukabiliane na yeye asiumize watu wetu na akamilishe zile miradi ambazo tulisikizana. Huyu senator aliwaongoza wakaenda wakanishitaki kwa William Ruto. Na akanikemea sana. Akasema unanishtaki kwa wabunge wanifanyie nini? Mimi nilikuwa nimewaita niwaeleze ya kwamba tunaumia. Hawa wabunge wetu ndio walipanga njama na William Ruto ya kufukuza Mithika Linturi. Hawa wabunge ndio walipanga njama na William Ruto kufukuza Japhet Koome. Hawa wabunge ndio walipanga njama na William Ruto wakitaka kufukuza Martha Koome. Hata isipokuwa nilikuja Igembe nikatoa ukali na nikamwambia Rais Ruto asithubutu kumfukuza Justice Martha Koome, atapata shida kutoka kwetu na watu ya Meru. Ndio akaweka break kidogo. Mimi nakuuliza Bwana Gichunge, SHA haifanyi kazi hii, wabunge hawaongei. Rigathi Gachagua ndio amezuia SHA kufanya kazi. Kila mtu ya Meru analalamika SHA haifanyi kazi. Kuliko waseme SHA haifanyi kazi, wanasema Rigathi Gachagua hafanyi kazi. Nikuulize Bwana Gichunge, bridge ya Nithi Bridge, William Ruto alipromise miezi 6 akichukua Biblia atamaliza. Tangu Rigathi Gachagua aondoke, kama Edi alikuwa anazuia hiyo barabara, hiyo bridge ile ya Nithi ijengwe, imejengwa. Nikuulize, ile maneno yote
Wametuambia wamepata ufadhili kutoka China vile amekuwa China juzi.
hiyo ni kuongea. Siku rais ameamua kufukuza huyu Japhet Koome, nimeongelesha hao wa Meru kwa sababu mimi nijua nataka kumtoa. Na alianza kumpangia njama kwa siku mingi. Nikisikia vile anaongea ninajua na anataka kumuondoa. Nikaita hii wabunge wa Meru, nikaambia hii kiti ilikuwa ya DCI Kinoti. Mimi nikapigania ikaenda kwa Japhet Koome. Rais anapanga kuondoa huyu mtu wetu, tafadhali tushikane tumwambie hapana. Wakaenda wakanishtaki, wakapewa pesa, wakaondoka. Sasa nikwambie shida ya Meru ni hao wabunge. Siku watu ya Meru wote wamekataa finance bill. Kila mkaaji wa Meru amesema hii kodi imezidi. Wamemwambia hao wajumbe msiende mupitishe finance bill. Wabunge hao wote wameenda wamepitisha finance bill. Si Rigathi Gachagua aliwaambia wapitishe? Unasikia?
Lakini sasa wajua ukisema uliita wabunge, kwa sababu umesema hiyo mara mbili, uliita wabunge wa Meru wakiongozwa na Kathuri Murungi na ukawaambia
Yeye haongei na watu yangu. Kama huyu Linturi. Kama kuna mtu ametumika vibaya na hii serikali ya William Ruto ni Mithika Linturi. Mithika Linturi alikuwa anaona watu wamefutwa kazi Friday na yeye ndiye amesign na yeye bado sign mwenyewe. Sasa ukiona pale Central Bank alituwekea Kamau Thugge, hapo chini yake ameweka Koech, ameweka mama anaitwa Koech. Huyo ndio mwenye kusema. Sasa huyu kaja amemwekea Lang'ata hapo chini, ndiye mwenye kusema. Alice Wahome amewekea mtu anaitwa Nixon Korir, yeye ndiye mwenye kusema. Huyu kijana wetu waziri wa Meru anaitwa Kariithi amemwekea Korir hapa chini yake. Huyu William Ruto hakuna mtu ambaye si ya kabila yake anafanya kazi naye. Yeye anakupatia kiti pale juu, lakini chini yake anakuwekea mtu ya kabila yake. Yeye anafanya kazi na huyo mtu. It is on record. Sasa nikisema hiyo ni kuchochea nini? Yeye ana shida kwa mikutano, mimi sitaki ukabila, sitaki ukabila.
Hawa watu kina Gachagua ndio watu wako na ukabila. Mwenye ukabila Kenya ni William Ruto, kwa sababu au parastatal zetu zote 72 amepatia jamii moja watu yake. Na hawa watu ndio wanafanya kazi na hawa wengine wetu. Huyu Kariithi, huyu waziri wa maji, juzi Muriithi alikuwa amewekwa kwa listi ya kwenda China, kulikuwa na mambo ya maji.
Mureithi.
Aliwachwa akaenda na Korir ambaye ni PS yake. Na hivyo ndivyo William Ruto anafanya kazi. Hakuna mtu ambaye si ya jamii yake ako na msemo katika serikali yake.
Wajua sasa wewe mtu anajiuliza ulikuwa wapi ambapo
Baringo ameenda Pokot, amepeleka jeshi huko, amepeleka operation, watu kazi inafanywa mingi sana. Lakini Igembe hakuna kazi inaendelea. Nikaita Kindiki na nikaita Koome. Nikamwambia Kindiki, mimi ni Mumeru, wewe ni Mumeru, wewe Koome ni Mumeru. Imekuwaje wewe Kindiki mnaenda kufanya kazi Pokot, mnafanya Baringo, mnafanya Boni, watu wetu wanauawa? Mimi sisemi msifanye kazi Baringo, fanyeni Baringo, fanyeni Pokot, lakini pia mfanye Meru. Unasikia? Kwa nini ile nguvu unaweka Pokot, ile nguvu unaweka Marakwet, ile nguvu unaweka Samburu ya kung'ang'ana na magaidi wanaumiza watu? Kwa nini wewe na ni waziri wa usalama, wewe ni Inspector General, watu wa nyumbani wanaumia na mimi niko hapa tukiongea tukiwa watatu? Baadaye rais aliniita akanisomea sana. Kindiki alienda akanishtaki. Akaniita akaniambia, wewe Rigathi, mbona unasomea waziri wangu unamwambia apeleke askari Meru? Wewe uko na ukabila sana, wewe ni mjinga sana. Wewe usiingilie kazi ya usalama. Nikamwambia rais, kwani hao watoto wa watu wa Meru hapana wa Kenya? Kwani hao ni watoto ya nani? Hapana watoto ya mama. Ile nguvu umeweka Pokot ya kusaidia watu ya Pokot kwenu, ile nguvu umeweka kusaidia watu ya Marakwet, ukitumia huyu Kindiki amesaidia Samburu, amesaidia Pokot, mbona yeye na ni mtu ya hapa Meru, wa Meru wanauawa, na wewe rais ndio unamwambia saidie kwenu na asaidie kwetu? Mimi nikiwa naibu wa rais ulichaguliwa na wewe. Mimi nilienda Meru nikakutetea. Nikifika Meru watu wananiuliza maswali na watu wananiuliza maswali, wewe ni naibu wa rais, waziri wa interior ni Kindiki, Inspector General ni Koome, mbona tunauawa? Na mbona tunaona kazi inafanyika Pokot, tunaona kazi inafanyika Marakwet? Ndio rais alikuwa anasema mimi ni mkabi, lakini mimi Martin ningeambia nini watu ya Meru wakiniuliza swali, wakiniuliza wewe Rigathi, tulikuchagua, ulituambia tuchague William Ruto, mbona sisi watu ya Meru tunauawa? Mbona hakuna operation katika Igembe? Mbona operation inafanywa Samburu? Mbona operation inafanywa Marakwet? Mbona operation inafanywa Pokot? Hapa Meru kwa nini hawezi fanywa operation? Na waziri ni mtu ya hapa, Inspector General ni mtu ya hapa, we naibu wa rais ni mtu ya hapa. Sasa huyu Kindiki kwa sababu akaenda akanishtaki kwa rais. Sasa rais akaniita akanisomea, nikanyamaza. Sasa mimi hakuna kitu kingine mimi ningefanya. Sasa nimesikia rais ameita Wednesday baada ya Linturi kuja hapa na kusema wataungana na sisi. Rais ameshtuka, amesema atafutiwe viongozi 500 siku ya Jumatano, na hawa wabunge ndio wamemwambia rais, huyu Linturi ataharibu Meru. Sasa we tusaidie, tulete wazee na ile watu wako na msemo waongeleshe, watutengenezee Meru. Mimi nataka kusema hao wabunge wetu 10 pamoja na senator, nataka kuwaomba mkienda kwa rais siku ya Jumatano, msiende pale praise and worship kusema yesa mkiwa na Kindiki. Mfike pale muambie rais ya kwamba alipigiwa kura na watu wa Meru, na watu wa Meru wamekasirika, wanauawa kama kuku na wamekosa usaidizi kutoka kwa serikali, na watu wa Meru hawatakubali tena kuuawa kama kuku, na hawa wanalipa kodi na hawa walimchagua kama rais. Wa demand kutoka kwa Rais William Ruto aamurishe operation katika kaunti jirani kurecover zile ng'ombe ambazo zimepotea.
Unafikiri wanaweza mwambia hivyo?
Hiyo ndio shida, na ndio mimi nataka kuambia watu ya Meru, au wabunge hakuna kitu wanaweza kumwambia rais. Wataenda pale, niliona mwingine anainama kwa rais karibu nagusa, anagusa chini. Niliona mwingine amepewa kazi juzi, governor anaita rais ati baba yetu. Sasa hiyo ndio maneno imeturudisha nyuma, na mimi ndio rais hakunipenda na ndiye alinifukuza kwa sababu mimi, sikia Martin, mimi nilikuwa namwambia rais, sisi tulikuchagua wewe, ulituahidi mambo fulani, hujafanya, utafanya siku gani? Wewe hapana kuja kudanganya sisi, tufanyie. Sasa hao watu wanaenda kwa rais. Mimi nataka kuwasihi, tunataka wakitoka huko Wednesday Rais atangaze operation katika kaunti jirani na Meru ya kurecover zile ng'ombe ya Wameru imeibiwa.
Sign.
Alilazimishwa, si nilikuwa hapo. Koome, rais alitaka kumfuta mwaka mmoja uliopita kwa sababu hakuwa anataka kumpatia kiti. Mimi ndio nililazimisha kusema hii kiti ya Kinoti lazima utubadilishie. Akampatia shingo upande, lakini hakumpenda, hakumtaka. Alikuwa anamuongelesha vibaya na kumtukana.
Kwa nini?
Ni vile tu hataki sisi, hataki sisi. Alitutumia vibaya na alipomalizana na sisi ni kama tissue paper, hana haja na sisi. Sasa mimi nikaambia hao watu ya Meru, hao.
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake kama ingewezekana. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chew in a bone, a bite it, bite it. We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them now.